Na tukisonga mbele, muungano wa mahakimu na majaji nchini KMJA umesuta baadhi ya wanasheria kutoka chama cha LSK kwa kuongoza visa vya mashambulizi dhidi ya mahakama na uongozi wake ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni. KMJA kupitia rais wake Stephen Radido unasema kwamba mashambulizi hayo yanatishia utoaji wa haki na utawala wa sheria nchini. Hali kadhalika wanasema kwamba mashambulizi hayo yanaendelea kutekelezwa ili kufaidi watu binafsi na wala sio kusaidia kuimarisha mahakama. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kudai kwamba kuna njama ya kumshurutisha kujiuzulu mamlakani kupitia watu fulani.
These reprehensible attacks come from a group of legal practitioners who have served in the leadership of the Law Society of Kenya. The association has keenly analyzed these online attacks, their systematic nature, execution, and sustained onslaught demonstrates an unorthodox and unconstitutional attempt to cajole the judiciary, its leadership, judges, and magistrates towards a self-serving agenda. The association and its membership, comprising of judges and judicial officers, value the sacred delegated judicial responsibility bestowed upon them by the people of Kenya.